And cohesion of our country.
Wito umetolewa na washikadau kwa serikali kuu na ya kaunti ya Kajiado kuleta huduma za matibabu karibu na wakazi wa Rombo, eneo la Kajiado Kusini. Akizungumza katika hafla ya matibabu ya macho ya bila malipo, Daktari Bramwell Makoha ameeleza kuwa ugonjwa wa ukungu wa jicho maarufu cataract umekithiri miongoni mwa wakongwe na ambao wengi wao wamekuwa wakiumia kwa kukosa huduma za matibabu kwa sababu ya kukosekana kwa hospitali karibu. Kwa upande wake, Caroline Njiru alieleza kwamba kuna haja ya washikadau kuungana ili kutathmini hali halisi ilivyo. Kwenye hafla hiyo ya matibabu bila malipo, watu wapatao 200 walitibiwa.
Maisha ni magumu sasa hivi, hata kupata hiyo dawa ni shida, kupata hata hiyo miwani pia ni shida, maana nimesumbuka kwa muda mrefu nikitaka miwani lakini sijawahi pata. Lakini nashukuru Mungu sasa, hata kama bado sijaipata, natumai nitapewa hiyo tu miwani.
Unakuja hapa, unakuja unaongea na daktari, unafanya nini upasuaji ya macho.
And one of the diseases that has really afflicted the community here in Kajiado County has been this cataract. It's the leading cause of blindness in Kajiado County. We are calling upon the government and other people in private sector to help us amplify this, because there are so many areas in Kajiado County that still are not tapped in.
Pande hii sana sana kwa wazee imekuwa ni jambo donda, tunaweza sema donda sugu sana, na nina uhakika ukielezewa utaelewa, utarudi nyumbani utamweleza wawili watatu, na nikidhani kwa hivyo tutakuwa tunatibu community kwa ujumla na wengi wetu tutapata kunufaika.